Bad.
Now, Christmas is synonymous with new clothes, tasty food, and upcountry travel. But not everybody gets the opportunity to indulge. As Brenda Kerubo reports, some just have less disposable income.
51-year-old Mabel Mbone prepares black tea, leftover rice and potatoes at her home in Kawangware, Nairobi, for her two grandchildren, 2.5-year-old Precious and 9-year-old Alvin, wait patiently, happy to have a warm meal in the morning.
Yes, Precious. Chakula. Ele, sawa.
But first, the family says a short prayer for the food.
God bless this food before we partake of it. In Jesus' name I pray and believe. Amen.
Amen.
Mbone has not traveled up country for Christmas since 2016, and this year will not be different. Her disposable income continues to decrease and the cost of commodities getting higher.
Hii ya hii mwaka naona ni kama nimefinyilika kiasi. Ya mwaka uliopita nilipata kufanya mambo kadha wa kadha, hata wale wako nyumbani niliweza kuwatumia kitu fulani, lakini mwaka huu sijawezeshwa. Kwa hivyo kuna hali ya kiuchumi nimefinyilika upande huo.
She also doesn't have money to spend on gifts and fancy food.
Ningekuwa na uwezo ningewanunulia ili pia waweze kujumuika pia na wenzao. Unaona watoto hawataelewa, wataona wengine wanang'ara, wengine wanakula vizuri. Kwa hivyo lazima pia nijitahidi at least wakuwe katika same level na wale wengine, ili wengine wakikula wasiende huko na kuangalia angalia. At least wakiona wengine wakila chapati wanakuta chapati, wanakuta kama ni hiyo mchele, kama ni hiyo soda. Nitajaribu iwezekanavyo, nitawafanyia hivyo.
Priorities such as school fees and books in January ensure Mbone keeps her budget in check.
Sasa kama hawa vile curriculum imebadilishwa, inabidi sasa nijitayarishe niweze kununua zile vitabu zinahusika kwa sababu ya hiyo new curriculum. Kwa hivyo hapo ninaona kutakuwa na lazima nijipange. Nisipojipanga itakuwa, kwa sababu from the word go hiyo curriculum ina change, na lazima shuleni hizo vitabu kila mtoto awe na vitabu zake ndio aweze kwenda sambamba na watoto wengine katika kielimu.
She hopes next year would be different. Precious will get a new toy and Alvin new clothes.
Ninaonelea kama hiyo Christmas ya mwaka mpya nitajitahidi. Kile kidogo nitapata, nitaanza kujipanga, ni save kidogo, at least hata na mimi niweze kusafiri, niweze kwenda kujumuika na wale wako nyumbani, tukue pamoja na wao, ni vizuri.
For this year, Christmas will just be a normal day. Mbone celebrating good health, basic meals and family. Brenda Kerubo,